Kama kuna uwezekano wa kuondoka atakushangaa. Sasa kumbe wakati naondoka kule, kumbe washanisoma nakoenda, wakaja wakanifuata. Kwa hiyo walivyoona mimi naingia ndani, anko akajua, kumbe ni huyu jamaa. Kwa hiyo vile wanaingia ndani na maskari wanaingia, kwa hiyo jamaa ilibidi aruke ukutani. Yule jamaa akavunjika mkono. Kwa akakimbia vile vile, damu zinamtoka hivyo. Kwa hiyo jamaa hakurudigi tena Dar es Salaam. Akawa amekimbia moja kwa moja. Kumbuka aliendaga Moshi. Akakimbia moja kwa moja. Sasa msala ukabaki kwangu. Mwisho wa siku issue ikawa imeisha. Nikamaliza darasa la 7 fresh. Nikawaambia anko, kwa muda huu ambao nasubiri matokeo, mimi naomba nikaishi na bibi. Hata pre-form 1 nitaenda kuishi Tanga. Wakasema sawa. Japo upendo uliisha. Hapo ndo nilikuwa naonekana.
Na hata anko naye alikuwa aletileti zile mambo tena.
Yeah. Yaani kitu kidogo, si malaya tu, kwanza huwezi kufaulu na nini hivyo. Kuna siku moja ila nilimwambia ukweli, nikamwambia anko, ni afadhali nilichokifanya hiki kuliko ningelala na wewe. Na wewe ndio chanzo cha mimi kufanya hivi. Ilimwingia hiyo sentensi sana kunijibu. Hamna mtu yote anayejua, ni mimi na yeye. Nikaanza maisha mapya kwa bibi yangu. Yaani ile ya kuwa naishi na kuondoka ikawa ipo sasa, nikawa naishi na bibi yangu. Sasa kuona kwa msala kwa bibi yangu. Upendo ule bibi aliokuwa ananipenda kama nilivyokuambia mwanzo ulikuwa ni upendo wa yaani uliopitiliza yani. Ikafikia mahali ikabidi aniambie ukweli, bwana mimi nashughulika na mambo fulani. Mimi ni mwanga.
Mchawi.
Yeah. Na huu wanga nikamuuliza maswali, alikupa babu yangu au alikupa? Na akaniambia no, hakunipa babu yako, basi tu mama yangu mzazi huko nyuma, akanihadisia story zao huko nyuma. Nikasema okay. Kwa mimi ile ikawa nimezoea ile hali, ikawa nimezoea bibi akitoka ananiambia, oh, mimi ndo natoka. Mwisho wa siku na mimi akanishirikisha sasa, nisindikize. Yaani vile kutoka. Basi na mimi namsindikiza.
Mnatokaje? Mnatembea kwa mguu hivi, mnashikana mikono?
Yaani tunajikuta tu tumetoka. Yaani tunaweza kupita hata kwenye kitobo hapa.
Yaani lazima kuna namna, labda unaweza
No, yani ilikuwa hata akifanya hivi kidole.
yeye ndio alikuwa anafanya, wewe ndio unajikuta tu umetokea.
Msamisi bado sina nguvu, yani sijawa mtaalamu. Yaani akifanya hivi watu wajikuta makaburini, mara tunakuta huko. Lakini mimi kwa sababu ndo nilikuwa na ndo naanza anza, alikuwa anitumi sana. Lakini ananiambia uangalie kwa makini. Sasa sio ndo akili alikuwa tayari kashaishika. Na kuna wakati tunaenda kwenye tunafukua vitu vya ajabu, yani watu walokufa. Mara nyingi alikuwa anataka tuende kwenye maiti ambao ni mbichi mbichi.
Ambayo amezikwa labda jana au leo mchana.
Jana, leo, hizo ndo alikuwa ana nani, ana.
Lengo hasa lilikuwa ni nini?
Kwa kweli mimi ukiniuliza lengo, sijui mpaka sasa hivi lengo.
Yaani si mkopo labda mnafanya hivyo, labda anafukua hivyo hizo maiti. Anachukua nini katika hizo maiti?
Okay. Yaani mimi jinsi nilivyokuwa naona, yani nyama inalika kama nyama tu nyingine basi.
Yaani anachukua nyama
Yaani zinakatwakatwa, maana hatui wawili, wanakuwa wengi wengi. Kwa hiyo mboga inashughulikiwa pale. Yeah. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kama na mimi nilikuwa napenda penda fulani hivi, yani nikawa naona kama shule na yenyewe mieyusho sasa. Nikawa kama zile issue na yani zina, yani nazielewa yani.
zinakuingia. Yaani wanakuingiza
Maana unaweza yani hata wewe hivi naweza hela yako mfukoni mimi nikachukua.
bila hata kunisachi.
Bila kusai. Pale mtaani yani mimi nikidate na mtu hawaniingilii, wakiniingilia nimewafanya chochote kile. Kwa hiyo basi maisha ya ubabe yale hana faida yote, lakini maisha ya ubabe ubabe, yani watu wanakuona.
Hebu nitajie matukio mawili matatu ambao unayakumbuka ambao uliyafanya.
Nakumbuka nilipokuwa Tanga nilijiingiza tena kwenye mahusiano. Wakati nimejiingiza kwenye yale mahusiano, si unajua mwanaume mzuri anagombaniwa yani.
Sasa wadada wengine wakawa wanajileta. Kuna siku ilikuwa
Na wewe unachaguaga vizuri tu.
sipendi mtu mbaya. Kuna siku nakumbuka tulienda, si unajua kwenye vigodoro hivi.
Sawa.
Tukawa tumeenda kwenye vigodoro. Sasa yule kaka kumbe ana mademu wengi. Nakumbuka watu. Sasa watu madada fulani wakawa wameniona naye. Wakawa, he, kwa nini, kwa nini? Mimi nikawa si, yani nawaangalia, yani mmoja akaja kunitia singi mara vibao. Sasa mimi nikawa, hawa vipi hawa? Nikamwambia wewe hebu tuondoke nyumbani. Sasa tulipokuwa tunaenda kwa bibi yani. Wakati tunapandisha mlima tunarudi nyumbani, kumbe wakawa wanatufuata. Tumkomeshe
Au wake zake wengine
wasichana zake wengine. Sasa walivyokuwa wananifuata, bibi yangu alitoka. Akaambia hivi nyie mnanijua hamnijui?
aliwaona?
Aliwaona si. Yaani alitoka tu kawaida, sio kwamba alitoka kichawi, hapana. Nyie mnanijua hamnijui? Nikamfanyia bibi shh, waache. Mimi nikajifanya kama mjinga, wakanizibua, wakanizibua, wakanizibua. Baadaye nikamwambia mmemaliza? Nikamwambia wewe nenda kwenu afu fresh. Nyinyi si mmeshinda, tutaonana kesho. Usiku tulichokifanya na bibi yangu. Ikabidi tuwatengeneze kwanza wale watu wote waliamka wanaumwa. Yaani wanaumwa hoi hoi.
Mliwatengenezaje? Hebu nipe kwa kina.
Sina kumbukumbu vizuri, lakini kuna vitu kwanza yalichukuliwa majina yao. Bibi yangu yani kwenye karatasi akafunga vifundo. Afu tukavizika chini. Afu sisi tukaongea ongea, bibi yangu akaongea, akatamka tamka tu maneno. Basi. Kwa hiyo tulivyo kitendo cha kuzika yale majina yao chini ya ardhi ndo shughuli sasa ikawapata. Asubuhi wote hawakuamka. Afu kila mmoja akienda kwa mtaalamu wanamwambia, aisee, hii ngoma nzito, rudini kwa fulani kamwombe msamaha. Kwa hiyo siku ya pili ilivyokuja yani sijui nijikuta mwamba naomba msamaha yani.
Kaa sasa na uliwaambia mtaona,
Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo nakumbuka na yeah, niliwasamee.
ukawasamehe sasa, mkavifukua hivyo vitu. Yaani ukivifukua ndo wanapona au kusema tu nimekusamea anapona.
No, alivipoza. Alivipoza, alivipoza yani kwa hiyo mimi kama msaidizi yani.
Na bibi ndio alikuwa mtaalamu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndo wewe ndo unapeleka taarifa kwa kamanda, bwana, hebu punguza kwa huyu ameomba msamaha vizuri. Ukiomba msamaha kiovyo ovyo haupunguziwi adhabu.
Kwa hiyo bibi unaweza hata unani ufe. Nakumbuka kuna dhambi nyingine tulifanya, Mungu anisamee. Kulikuwa na mdada mmoja mtaani, mambo tu ya kibinti binti hapo. Kumbuka nasubiria majibu ya darasa la 7. Lakini vilikuwa vituko, yani vituko vingi vingi. Nakumbuka kuna mdada mmoja tulipishana Kiswahili kisimani tu kawaida. Nikamwambia yeye nitakukomesha. Nikamwambia hivyo. Yule nilivyoenda kwa bibi yangu haikuamka asubuhi. Akawa amekufa. Bibi yangu sijui alifanya nini?
Na hilo tukio bibi mwenyewe ndo alishughulika.
Alifanya mambo yake. Bibi mwenyewe ya.
Kamanda in chief.
Akawa amekufa ule msibani. Nakumbuka hatukwenda msibani toka hiyo issue ilivyotokea, ndo mtaani tukao tu, yani unajua tuna, yani mimi ninapopita mjinga wote apiti. Yani ninapopita mimi mjinga wote apiti.
Wanaogopa.
Yeah. Sasa basi nilivyokuwa naendelea kusubiri matokeo, yani nilikuwa kwa kweli hata hamna shule na yenyewe naona kama shule mieyusho sasa, yani kama nikawa nimenogewa upande.
Shanogewa na zile nyama nini.
Maana kama hela ila unachukua tu kirahisi yani.
Lakini sasa mbona hapo kuna vitu fulani hivi najiuliza. Mara nyingi kama mchawi ana uwezo wa kunichukulia mfano mimi hela mfukoni bila, lakini sasa mbona hawawi na maendeleo, yani au tajiri au hivi na hivi.
Chuma ulete. Hawawi na maendeleo, sijui mimi mwenyewe sijui, lakini bibi yangu mimi alikuwa na mashamba. Ya, kuna mimi nafikiri pia ni laana pia Mwenyezi Mungu.
Au hata wewe hizo hela zilikuwa unazichukulia watu ulikuwa unafanyia nini? Si unakula tu.
Pia nilikuwa hamna kitu chochote nimefanya. Ya, hamna kitu chochote nimefanya. Yani
Hazina uhalali.
jinsi ninavyoona uchawi, yani kama ona mwamba, yani vile, yani uogopewe, yani uonekane, yes, uonekane kama Mungu wa duniani hapa.
Ya ile appreciation kwamba yu ni fulani,
Yani nafikiri ndo vile, lakini hakuna namna nyingine, hamna faida.
ila hakuna faida.
Yeah.
Nakumbuka hapo nilikuwa nasubiria matokeo. Nilikuwa tena hamna shule.
Mm.
Nani kile kipindi cha kusubiria matokeo kiliisha. Matokeo ya kwanza sikufaulu, nilifurahi. Yaani kutokufaulu nilifurahi.
Mm.
Lakini anko akasema anaweza ka second selection akapita. Nikasema sawa, hamna shida, ngoja tuone. Basi mimi nikawa naendelea kuishi na bibi, tunafanya mambo yetu. Mwisho wa siku nilifaulu, ikabidi tena nirudi Dar es Salaam. Nilifaulu shule nzuri tu, Mungu alivyokuwa na shani zake.
Mm.
Nilifaulu shule nzuri tu Dar es Salaam Kisutu.
Dar es Salaam huko. Kisutu Girls.
Kisutu Girls. Nilifaulu, ikabidi nirudi. Japo lakini yani huku niki mambo akiwa hajaenda sawa, mimi namwambia bibi, bwana huku mbona hivi bwana? Ananiambia usikonde wewe, wewe soma kwanza.
Bibi naye alikuwa hana haraka na wewe.
Alikuwa ana haraka sia. Nafikiri alikuwa anajua wapi atanikamatia nafikiri.
Yeah, okay.
Yeah. Sasa maisha ya Dar es Salaam niliishi japo yani kama nimerudi kwenye shimo tena.
Sasa hapo kuna swali kidogo. Wakati unarudi Dar es Salaam, je, zile namna gani na bibi kwa nazo zikawa umeziacha kule huko maisha ukawa unaishi kawaida?
Nimeziacha kule, ndo nachomshukuru Mungu. Yani sikuwa labda kwa anko naendelea. Yani mimi nikiwa
Au hata viujuzi kidogo ulikopo una hujaiba?
viujuzi nilikuwa navyo lakini sio sana, sababu bibi pia alikuwa hajataka kama ulivyosema kuwa na haraka na mimi.
Mm. Ah, sawa.
Yeah.
Ehe, kwenye hilo shimo imekuwaje?
Nilivyorudi Dar es Salaam kwa kweli ilikuwa mateso mara 850.
Mm. Mm.
Nakumbuka tulikuwa tunaishi Uzuri.
Tandale.
Tulikuwa tunaishi Tandale Uzuri, yes.
Mm.
Nilifaulu nikawa, lakini kile kitendo cha anko mimi kutoka na ule jamaa ilikuwa ni bifu kubwa sana. Nikiomba mfano nauli, ananiambia mpigie bwanako akupe hela, yani ikawa. Lakini mimi nikawa naambia anko, hayo mambo alishaisha. Akaniambia unafikiri mimi nitakupenda kama mara ya kwanza? Sikuwa najali sana. Nikasema hebu ngoja tuone huko mbele itakavyokuwa.
Mm.
Niliweza kufanikiwa nikasoma form 1, nikasoma na form 2. Ilivyofika form 3, yani vile mjomba anavyoniona nimekuwa, yani
Kazidi kunawiri.
hiyo ndio ilikuwa inamchanganya, yani anaona si. Ilifikia mahali sasa alikuwa hawezi kuongea kwa, yani hana sauti kwa mke wake. Mke wake ndo alikuwa na nguvu sana. Nafikia mahali nakumbuka nauli ilikuwa shilingi 100. Nani anti yangu ilifikia mahali ananipa nauli ya kuendea tu,
Anakupa 100 tu.
100 tu ya kuendea shule tu. Nakumbuka nikishuka akiba pale ni lazima uwe na 200 ugeuze nalo hivi posta. Sasa mimi nilichokuwa nafanya, kwa hiyo muda wa kurudi ule inabidi nitembee mpaka Tandale Uzuri.
I see.
Kwa hiyo nilienda nao, ila nilifikia mahali nilichoka. Nikasema sasa hii mpaka lini? Nikajiingiza tena kwenye mahusiano hapo hapo mtaani. Kumbuka yote hayo mahusiano nafanya sio kwamba napenda, ni kwa sababu ya ili.
Mm.
Nakumbuka niliingiza kwenye mahusiano na kaka mmoja hapo hapo mtaani, ni karibu hapo na mtaani. Kama nikiingia geto mtu ananiona kule. Nilivyoanza mahusiano yule kaka alikuwa ananisaidia, lakini mwisho wa siku anko alifahamu. Nikamwambia anko, hapo sasa hapo nimeshakuwa mdada mkubwa anko, hapa hustahili kuongea chochote kwa sababu nauli mnanipa shilingi fulani na nini. Hakuwa ameongea sana. Alichoongea yeye anko akaniambia tayari ushakuwa malaya. Nikamwambia okay sawa, kama nimekuwa malaya sawa.
Mm.
Ilikuwa inafikia mahali simuombi hata nauli, yani ilifikia hiyo mahali
Unaenda tu shule, mambo yenyewe yanaenda tu.
mimi naamka fresh, yani mimi naenda zangu shule. Yeah. Ilifika mahali kwa kweli nilichoka sasa, kwa sababu ni lazima nikakutana na yule kaka anipe hela ndo niende shule. Kuna mahali nilifika sikuwa naelewa, yani darasani nikawa sielewi.
Kabisa kabisa, kichwa changu kimekuwa kizito. Nitafute hela ya nauli mwenyewe. Na kuna wakati ukirudi, umerudi unapika, yani ukivua nguo unaambiwa afadhali umerudi, pika na nini na nini hivyo. Kwa nikawa naona mbona maisha yamekuwa hivi magumu sana. Niliacha shule
Form 3.
form 3. Nakumbuka kabla sijaacha nilipata marafiki. Sasa unateseka nini?
Ni marafiki wa mtaani.
Ni marafiki wa mtaani. The way nilivyokuwa naishi lazima upate marafiki. Lazima upate marafiki wa mtaani. Kwa sababu kuna muda unapewa shilingi 100, hauli kuanzia asubuhi mpaka jioni, hauli chochote, ni lazima. Kwa kweli nilijiingiza kwenye makundi ya ajabu. Kwanza nilijiingiza kwenye makundi ya wadada wanaojiuza. Yaani hivyo ili mradi kipindi kile nilikuwa napenda shule sana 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 mno. Lakini mwisho wa siku wanasema mshika mawili mmoja humponyoka. Mimi shule ikawa naona inanizingua. Lakini ikawa kama sasa si bora nimalize tu form 4, mbona ni form 3 sasa hivi. Marafiki wakanishauri, wewe Mbagala vyumba bei rahisi, ukachukue tu vyumba Mbagala. Nikawa nimefanya hivyo.
Na wakati huo mshiko unao sasa.
Nikaondoka. Si ndio hela hizo za kwenda za kuzurura unapata hivyo. Nikaaga nyumbani, bwana mimi kwanza sikuagaga, niliondoka tu. Sikuaga, sikumbuki kama ila baada ya kuto kuniona akawa ananifuatilia shule. Huyu mtu anakuja, walimu wakamwambia anakuja, anaishi wapi? Wakamwambia si hatujui, ila tunachojua anakuja shule.
Yaani ulikuwa unaishi kwako na unaenda shule kama kawaida.
Naishi kwangu form 3.
Mwenye nyumba anajua wamempangisha kabisa mwanafunzi.
Awala hakuwa anajua, wenyewe si kodi tu. Nakumbuka kodi ilikuwa 5,000. 5,000 no, 3,000. Nilikuwa na kuna mtu alinisaidia kagodoro fulani hivi yani, nikaanza yale maisha. Lakini baada ya kuwa nimeanza yale maisha, nakumbuka nilikutana na mkaka mmoja stendi. Huyo kaka alikuwa na moyo lakini hakunisaidia. Lakini pia ndo hivyo, mtu hawezi kusaidia hivi hivi, akaanzisha mahusiano na mimi. Kwa hiyo ikawa kama nimeolewa huku nasoma. Lakini mwisho wa siku nikawa
Maana yake ulikuwa unaishi naye.
akawa anakuja nyumbani.
Kwako sasa kuna uhuru sasa.
Lakini ikawa kile kitu hapana, hakikuwa sawa. Nikawa sasa kama nimechoka, ni shule nikifika sielewi, labda nishachoka huko. Hapo ikawa mwanzo wangu wa safari mpya ya kuacha.
Maisha ya mtaani sasa, uraiani.
Baada ya kuacha shule, anko alinitafuta, hakuweza kufanikiwa. Hakuweza kabisa kufanikiwa. Hapo ndipo nilimchukia. No, sijui kama unanielewa, yani anko wangu nilimchukia. Nilipofika form 4 akawa ananitafuta ili nikafanye mtihani, nikamwambia mimi siwezi kufanya mtihani, nitaandika nini kwenye mtihani? Family kama sio riski, kama hujapangiwa kusoma huwezi kusoma. Ila anko wangu nilianza hapo, ndo ni safari ya kwanza kumchukia kwa sababu alinitafuta bila mafanikio yoyote. Kwa hiyo mimi maisha yangu yakawa sasa ni ya kuzurura mtaani, ya kujiuza ili upate hela, yani form 4 watu wakamaliza mtihani, ikawa nimetafuta muda mrefu, ikawa hawakunipata. Kwa hiyo maisha yangu mimi yakawa ya hivyo. Mwisho wa siku mimi nikarudi kwa bibi. Lakini nilipofika kwa bibi ikabidi nimuelezee ukweli, kwa sababu bibi alikuwa anaishi peke yake. Nikamwambia kwanza, bibi alivyoniona akashtuka. Nikamwambia bibi, mimi nimerudi lakini sitaki uambie watoto wako kama niko hapa hivi hivi. Akaniambia sawa, kwani ilikuwa vipi? Nikamwelezea kila kitu.
Kwa sababu pia alikuwa ni rafiki yako sana.
Nikamwelezea kila kitu. Pia bibi alikuwa tayari ni mtu mzima. Nikamwelezea kila kitu, bibi alishtuka. Akaniambia kwa nini miaka yote hujaweza kuniambia? Nikamwambia sikuweza kukwambia kwa sababu ni mwanao. Yule ni mwanao, afu kipindi kile mimi nilikuwa nasoma. Kwa hiyo yani isingekuwa nzuri, na mimi kule nilikuwa nanyanyasika. Hadi hiyo moto alisikia, kwa sababu mimi nilivyochomwaga wana anti moto alisikia, lakini kwa sababu mimi sikuonyesha ushirikiano mzuri, kwa hiyo walipotezea wenyewe kama wenyewe. Basi nikaanza maisha mapya na bibi. Sasa bibi yangu sana akawa mimi yani mambo ya uchawi uchawi nikawa kama siyapendi tena sasa. Lakini bibi yangu akaniambia, Tuishi hivyo hivyo, wewe tuishi tu. Okay, nikamwambia sawa. Tukawa tunaendelea kuishi, bibi anaendelea na kazi zake namsindikiza. Nakumbuka kuna siku ambayo niliogopa sasa kama yani niliogopa kwa kweli. Hiyo siku nilimuuliza maswali. Kwani bibi, nilitaka kujua uchawi ni nini na kwa nini watu wanawanga na kuna faida gani. Nilimuuliza maswali hayo matatu. Bibi alinishangaa kuweza kunijibu. Akaniambia leo usiku nitakuamsha afu uone sisi tunachokifanya, vitu tunavyovifanya mara nyingi, kwa sababu kuna kile kipindi ambacho alikuwa tunaenda naye kwenye makaburi, yaani ile ni sehemu tu, lakini kuna mambo mengine wanaoyafanya. Sehemu wanaoingia ni sio mbali, ni karibu tu na nyumbani. Kulikuwa na mti mkubwa, sio mbuyu, sio mti gani unaitwa ile sehemu. Kwa hiyo akaniambia na hiyo siku nitakupa macho ya kuona wote tuliopo kwenye uchawi. Okay, sawa. Usiku kweli bibi alitoka akaniambia sasa huu ndio muda wa kuniangalia ninapoenda na ninachokifanya. Nikawa nimesimama dirishani, ni kweli. Yaani kwa kweli hamna vitu vyovyote ambavyo wanavifanya vya maana. Nikawa naona tu wamefunga makaniki, wapo wengi, nikaona baadhi ya watu hapo mtaani.
Ambao unawafahamu wengine.
Kwa kweli hamna
Wazee ama hadi vijana.
hadi vijana, uchawi wa sasa hivi ni hadi watoto yani. Kwa hiyo niliwaona watu wengi, baadaye nilishindwa kuvumilia, lakini kibaya zaidi nilimuona mamangu, marehemu mamangu.
Si alikuwa amefariki?
Yani
Ulimuona akiwa anafanya nini?
nilipomuona hapo nilishtuka. Nilipiga kelele pale pale dirishani, wakashtuka, na wale wakashtuka kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimepewa macho. Yaani amenipa macho ya kichawi yani nione. Nikashtuka, sikuweza kumaliza, nikasema, nikapiga kelele kwa nguvu. Wakawa sasa wanashangaa, kuna mtu katuona, mbona kama sauti? Bibi akazugazuga. Alivyorudi akaniambia ni kitu gani? Nikamwambia bibi, ina maana mamangu pia ulimchukua? Akaniambia yeye nilimchukua. Akaniambia na anayefuata hapa ni mtu fulani, mamangu mdogo yule ambaye alinisaidiaga kipindi nimechomwa moto. Akaniambia huyo ndo anaofuata. Hapo sasa ndo nikajua uchawi hauna maana. Nikamwambia bibi, kwa nini mama? Sasa hapo ndo nimekuwa mdada, ndo napata hamu ya mama sasa baada ya kupitia mengi. Nikamwambia sasa uchawi una faida gani kama umemchukua mama? Hapo ndo kwanza akawa amenipa mlolongo wa watoto wake wote aliowachukua. Kuna watoto wengi. Akanieleza, wengine siwajui, ni maanko zangu wakubwa kwa mama yangu.